Maisha yako huenda yanapitia njia panda. Maisha yako hayaeleweki kwa sasa. Maisha yako ya mahusiano yamekuwa ni kizungumkuti kwenye maisha yako. Kila mpenzi unayempata basi anakuwa sio sahihi, na kila ukijaribu kumshawishi ili akuelewe, amekuwa ni chanzo cha ugomvi, chanzo cha matatizo, chanzo cha maumivu makubwa kwenye moyo wako. Najua imefikia hatua ukajiona thamani yako haipo kabisa. Najua imefikia hatua unajiona mdhaifu, mnyonge na asiyeweza na ambaye hana thamani yoyote. Inapofikia hatua kwamba kwa kila uliyewekeza kwake, lakini amegeuza moyo na amegeuza kisogo kwenye maisha yako, umekuwa ni mtu ambaye unajiona ni kama una mikosi, ni kama hujaumbika kupenda, ni kama mtu ambaye umeumbika kuumizwa, kuteswa na kunyanyaswa hapa duniani. Lakini leo nataka nikwambie kwamba haijalishi umepitia wapenzi wangapi ambao hawatambui thamani yako. Najua haijalishi ni mara ngapi umekuwa ni mtu ambaye unajihukumu kwa sababu ya maumivu ya mapenzi unayoyapitia. Lakini leo nina taarifa njema kwako. Leo ni siku yako ya kupendwa. Leo ni siku yako ya kufunguliwa milango ya upendo kuliko kawaida. Leo unaenda kustawi, unaenda kufanikiwa kwa kila chochote, kwa kila hitaji la moyo wako unaenda kulipata. Msimu huu kabla ya kuisha, mwezi huu kabla ya kuisha, unaenda kupata mpenzi wa dhati. Mwezi huu kabla ya kuisha, ex wako anaenda kurudi. Mwezi huu kabla ya kuishi, yule mpenzi aliyokuwa anakuumiza, anakutesa, hakujali, hakuthamini, anaanza kuonesha upendo wa dhati. Maisha yako sasa yaanze kubadilika. Anza kujiona wa tofauti, anza kuiona thamani ndani yako, anza kuona upendo wa dhati ndani yako, anza kujitamkia upendo wa dhati. Anza leo kusema hakika nitapendwa, hakika nitathaminika, hakika nitakuwa mtu bora na wa thamani hapa duniani. Nataka nikwambie kwamba chochote unachokiwazia, chochote unachojinenea, chochote unachokitamka kwenye maisha yako, ndio hicho hicho kinaenda kutokea. Leo leo, siku ya leo, maisha yako yanaanza kupiga hatua kutoka kwenye maisha hasi kuwa maisha chanya, kutoka kwenye maisha ya kusalitiwa kuwa kwenye maisha ya mtu anayependwa, kutoka kwenye maisha ya kuchukiwa kuwa mtu anayependwa na kuthaminika hapa duniani, kutoka kwenye kulia unaenda kucheka, kufurahi na kuenjoy hapa duniani. Hakika leo ni siku yako ya kuwa mtu wa thamani sana hapa duniani. Asante sana. See you on the next lesson.